Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, kwa nini Tanzania iwepo kwenye orodha nchi nne za Afrika kujumuishwa katika orodha nchi ambazo zimezuia raia wake kuingia nchini Marekani? Miongoni mwa nchi hizo nne za Afrika ni Nigeria, Sudani na Eritrea. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani, orodha hii itawekwa wazi na serikali ya Marekani Jumatatu wiki ijayo ya Januari 27. Je, kwa nini nchi hizi ziwepo kwenye orodha ama kuzuia raia wake kuingia nchini Marekani? Licha ya vyombo vya habari vya Marekani kuitaja Tanzania, lakini vyote havijaeleza kwa nini taifa hilo la Afrika Mashariki limo kwenye rasimu hii ya orodha. Taarifa hii imepokelewa kwa mshtuko mkubwa na Watanzania, lakini swala linalojiuliza juu ya sababu ya kujumuishwa ama kuhusishwa kwenye orodha hii. Majibu ya uhakika yatapatikana wiki ijayo pale orodha hii itakapochapishwa. Na hapa napata swali. Kwa mujibu wa shirika la habari ya Reuters, afisa mmoja mwandamizi wa serikali ya Trump amedokeza kuwa nchi ambazo zimeshindwa kufuata masharti ya kiusalama, ikiwemo taarifa za alama za vidole, kupambana na taarifa juu ya mapambano ya ugaidi, yapo katika hatari zaidi ya kukumbwa na zuio hili. Gazeti la Politico limeripoti kuwa wizara ya mambo ya nje ya usalama ndani ya Marekani limegoma kuongelea juu ya rasimu hii mpya ya orodha. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voiceman.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.